Uzalishaji wa maji kwenye mji huu kwa siku ni lita milioni 1.6. Watanzania wanaopata maji hapa ni 250,510. Hiyo takriban ni asilimia 69.2. Mji huu una changamoto ya maji, na tatizo sio uzalishaji wa maji, lakini tatizo ni miundombinu ya maji. Maji yanayopatikana yanakwenda maeneo ya karibu, lakini ukitoka mbali kidogo kwenye mji huu hakuna maji. Na mji huu unabadilika sana na unakuwa sana kama miji yetu mingi ya hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kulijua tatizo hilo, serikali yako imeamua kutengeneza miradi ya aina mbili. Mradi wa kwanza ni mradi wa muda mfupi kutatua tatizo hili baina ya mwaka huu na mwakani. Mradi huu tunatandika mitandao ya miundombinu kwa vipande vipande, ambao hivi ninavyozungumza leo hii tunatangaza tenda kwa ajili ya kupata mkandarasi ambaye atajenga miundombinu ya usambazaji maji katika miji hii, ambao tutatumia takriban shilingi milioni 300. Tunaamini miezi mitatu inayokuja mkandarasi huyu atakuwa amemaliza kazi yake. Lakini katika bajeti inayokuja tumepanga pia milioni 300 kwa ajili ya kupeleka miundombinu. Kama nilivyosema, hii ni taratibu za muda mfupi. Lakini katika muda mrefu serikali yako imejipanga kutekeleza mradi mkubwa ambao tutatumia takriban shilingi bilioni 16.2. Hivi tunavyozungumza tuko katika utaratibu wa kutafuta hela hiyo ili tuhakikishe kwamba tunapeleka miundombinu na tunatatua tatizo la maji kwenye mji huu kwa muda miaka 40 inayokuja huko mbeleni.
Wakandarasi wameshalipwa hela zote, wasiwe na sababu za kusingizio. Na mimi nataka hilo waziri profesa, kweli wasiwe na kisingizio. Nataka nione makandarasi wa maji wakifukuzwa kwenye kazi hizi za ujenzi. Ukiwa mpole hakuna mradi utakaomalizika. Ni lazima kuwa kichaa kichaa. Ukimwangalia kandarasi wala usimwangalie yeye, aone sikio lako tu na asikie sauti inavyotoka, ndio watajifunza. Otherwise wataingia kwenye site, yatabaki maneno, wananchi wanahangaika bila kupata maji.